Hata si kitu ya kuogopa. He brought me 4 innerwears za Mama Steve zikiwa hiyo chafu ya wanawake hiyo.
Ebana Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you so much kwa ile support ambayo unazidi kutupea pale YouTube. Unajua isingekuwa ni nyinyi tungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason lazima tuseme ya kwamba jamani, ni shukrani za dhati, na kama huja subscribe kwa channel yangu jamani, na kujua pale hujafinya hiyo kitu. Leo ni siku yako ya kwanza, labda umeangalia hii video na kusi jamani, usubscribe tufike 100,000 subscribers kwa pamoja, alafu mtakuwa ni fresh tena zaidi. Bado niko kwenye ile follow up ya yule mwanadada anaitwa Shaniz na yule ex boyfriend, let me call him that way, anajulikana kama Badimalo. Ukombozi ulifanywa, Shaniz akapotea wakati tulikuwa tunafanya maombi ambayo ilikuwa siku ya jana. Ulikuwa unafanywa pale, akapotea na akakatalia zile ring ambazo alikuwa ameweka pale kwa kidole chake, akasema kwamba hazitatolewa pale wala hakuna mtu ambaye ako na uwezo wa kuzitoa. Amekuja hapa hivi, nataka nipige gumzo nayo. Najua katika jina la Yesu nikisimama hapa natumai ya kwamba hamna jambo mbaya ambalo linaweza nitokea pale. Manake wajua mimi ni mtu ambaye namwamini Mwenyezi Mungu, mimi ni mtu wa maombi, na Shaniz najua wewe utakuwa mtu wa maombi in the near coming future. Si ni kweli? Mambo vipi?
Poa sana.
Kwa salama? Naona leo umeenda ukaongeza kitu fulani kwenye masikio, msalaba.
Msalaba.
Naona msalaba kwenye masikio. Hiyo inamaanisha vipi?
Msalaba tu.
Umenipigia simu ukaniambia unataka kuzungumza na Mama Shaniz kwenye video na unataka kuzungumza na mafans ambao wanatazama hii video. Sasa wakati ni wako. Hebu zungumza nao.
Kwanza najua kuna kitu moja ulifanya ilinikosea sana.
Kitu kipi hicho?
Ni jana ni uliniita kwa ile makao tulikuwa tumekaa, but
Sema kikao cha maombi.
hicho tu. But kuna au kuniambia kama kutakuwa na mhusika ambaye utakuwa umemuongeza, au kuniambia hiyo kitu, of which
Sema pastor, mbona unaruka ruka majina?
simjui na sikujua ni nani na sikutaka kuulizia pia.
Okay.
Ndio maana mi nilijipa shughuli na nikarudi kwenye nilikuwa nimetoka bila kuambia yeyote. But nilikutafuta tena na saa hizi nimekuja. Lakini sijakuja kwa uzuri, sijakuja kwa ubaya. Lakini niko tu nimekuja.
Sasa labda ulikuwa unataka kusema vipi hiyo, kama hujakuja kwa uzuri, kama hujakuja kwa ubaya?
Nilikuwa nakuja kuzungumza kwanza na ni mafans ama ni watu wako hao tu. Na tena nilikuwa na information nilikuwa nataka ifikie Mama Steve wherever she is. Are you not getting me? Mbona unaniangalia sana hivyo?
Nakuelewa, unajua naogopa vitu ambavyo unaongea hapo hivi.
Asi niogope.
Tunakusikiza sasa.
So, sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi. So kuna kitu nitaenda kukuambia, nitaenda kukuonesha kwanza na nikuambie. For the first, I still have my rings with me here.
Hebu nizione.
I still have them. Si umeziona?
Hebu nione.
Mbona umeshtuka? Si umeziona?
Jesus Christ of Nazareth, may protect me in the mighty name of Jesus.
Yeah, I still have them. Sijui kama unaziona vizuri.
Sasa hii ya kwanza ni ya kazi gani?
Yani hii. This is my provider. Yeah. This is my protector and this is my helper. Zikuwa tatu hivi. Huwa siziachi, and plus this one that I never takes it out of my body.
Hiyo inakaa nyoka jamani.
Hii inakaanga tu hapo kwa mwili. I felt good wearing it, but for now, for today sikuwa nimewaletea hizi. Sikuwa nimekuja kuonyesha hizi. For today, I had something very, very special. Sasa with me here, sijui kama unaona. Unaona ni nini?
Naona mimi umefunga kitu kwenye karatasi ya mkate.
Hai.
Hauna macho kweli. Hauoni ni nini? Hawa nikukaribishe.
Inakaa unga.
Hata sio unga. Unaona ni nini? Nakuuliza mara ya tatu, nakuuliza mara ya nne na ndio ya mwisho.
I can't guess.
Mimi sifikishi 7 hizo zenu. Unaona ni nini? Huwezi guess.
I can't guess.
So hii nataka tu nikuoneshe with very high respect. So hii hujaona hata sahi, hujajua ni nini?
Unaona ni jivu.
Hujajua bado ni nini?
Wa? Hiyo ni jivu. Nimeiona. Hii ni ya kazi gani?
Hii jivu, hii ndo kwani unaniogopa? Sikuja hapa hivi.
Sikuogopi, nimesimama mbali, sitaki upulize ije kwangu.
Ha. Sasa hii hata nataka kukueleza ni kwa nini niko nayo. Unajua hii familia ya Steve imenisumbua sana, na nataka ijue tutasumbuana mimi na wao. Unaona? Na pia wewe mwenye unaita sijui unaita nani huyo mwenye alikuwa ameshika sijui kitabu gani hiyo kubwa hivyo. Sasa hii
Sema Biblia, acha kusema kitabu gani kubwa.
hiyo tu, hiyo tu.
Mhm.
Sasa hii jivu iko hapa ndani. Sijui kama utashtuka juu nimeona unashtuka, sijui unafanya hivi, sijui unashtuka shtuka nini. Hii hata si kitu ya kuogopa by the way. Hii hata si kitu ya kuogopa. So hapa ndani kuna, unajua, sijui nataka kukumbusha kitu nilikuambiaga. I had a meeting with Badmalo's grandfather. Unakumbuka?
Mhm, kumbuka.
But it failed. But now I want to tell you that my grandfather is real. Umesikia hivyo vile nimekwambia?
Mhm.
My grandfather is real. So I had to report that this family is seriously disturbing me. Like imenisumbua mpaka nimefika mwisho. And babu yangu alinisaidia. So he brought me 4 innerwears za Mama Steve.
Mm?
Yeah, 4 innerwears, 2 za panties za Mama Steve zikiwa na hiyo uchafu. Najua sijui niite aje hiyo uchafu ya wanawake hiyo. Those, I don't know it's periods or is what. And I was given instruction that I should burn them, so nikaziburn, and hii ndio jivu, of which it's going to help me from today. I want first to send it from the chairperson of wherever I live. I don't know I sent which one. Let me see the finest one. I have gotten it. It's here. So I want to send it. I don't know, I send it this. Ai, mbona unanishtua? Nataka nishtuke kama wewe. Usishtuke, karibia tu hapa. I'm going to, ukiniogopa ndo sasa nitakuumiza. Kuja hapa.
Umesema hii ni jivu ambayo imetoka na zile nguo za ndani za Mama Badmalo.
Sasa niliambiwa nizichome.
Hizo nguo ulizitoa wapi?
Babu yangu alinipa. Aliniletea mwenyewe. And I was told I nizichome. And this is the inaitwa aje hii? Jivu. Yeah. It's here with me. I'm feeling good. Now I want to return it back to my chairperson. Imfikie kwanza. Yeah. So, ana sasa nimerudisha. I'm going to send it like, I hope it has gone. I can now close it and I stay with it. Sasa inakaanga kwa huu mkono. You see, this is my left hand. Inakaanga kwa huu mkono. And hata kuna kitu hujaniuliza.
Hujaniuliza kwa nini hii pete sijaiweka huku leo. Hujaniuliza ama ukuona? Au hata nimefanya makosa kukuambia.
Okay, mbona hujaiweka kwenye shingo leo?
Sijui kwa nini nimekuambia. Unajua huko umeiona kai. Unajua hizi vitu zinanisaidianga hata nasikia raha. Ati kwa nini nimetoa hii? Unajua kwa nini nimetoa hii? Hii naweza ambia tu mtu mmoja. Lakini sio wewe. But for today, wewe fanya kujua tu hii kitu inakaanga kwa huu mkono na hata hujaniuliza kwa nini nimevaa hizi vitu hapo kwa hizi.
Sasa mimi najulia wapi honestly? Eh?
Hey. Yaani hata huja notice change na mimi. Au nijua hata hujui unajua hata nikifika hapo hujajua nimepitia wapi. Wewe umejua mahali nimepitia, umeshtukia tu nimeshafika huku kwako. Unajua hata nimepitia wapi. Sawa? Anyway, mimi nimemaliza information yangu yenye nilikuwa nimekuletea leo. Sijui kama uko na swali.
So Shaniz, unajua sasa hivi mahali ambapo umefikia, yale mambo ambayo umeanza kuyatenda ni mambo ambayo yanashtua.
Hakuna mambo hata nashtua. Nyinyi ndo mnashtuka tu bure. Ingekuwa ni mambo yanatisha hata mimi mwenyewe siwezi yafanya.
Sasa surely nikuulize kama uko na ash
This ash I like I
ya panti za Mama Steve. Sasa wewe siko baya. We ni shetani, we ni Illuminati, uko na cheo gani katika ulimwengu wa giza?
Mimi ni mkubwa sana, mimi ni mkubwa sana. Hata sijui kwa nini hiyo swali imekuja kwa akili yako. Sijui itaka ikukujie, uniulize in public. Juu unaona hapa mko na kamera mnani record already.
So unaweza cut.
Na unaweza kaa hata
Naweza mwambia tu unielezee. Eh?
anaweza cut.
Director, achana basi.
Sana.
Hebu niambie shida ni gani Shaniz, tafadhali.
Wewe unanidanganya, hajacut, najua hajacut.
Enda uconfirm. Hakuna si hata simu ndio nimecut. Hai record, si unaona?
Nimezima.
Hata hebu hata si unaona? Hakuna mahali na record. Hebu nikuulize. Shida ni gani mbona unatesa familia ya wenyewe hivi tafadhali?
Lakini mimi sitesi hii familia. Unajua kwa nini? Unaona mimi nilikuwa unaona hata niliambia mpaka Baba Steve nampenda. Unaona? Nikiambia Baba Steve nampenda, sikuwa namaanisha ati nataka ati tufanye mapenzi. Juu mimi siwezi fanya mapenzi na mwanadamu, unaona? For now siwezi fanya mapenzi na mwanadamu. Nilikuwa nimeficha makucha zangu zote, watu wasiwahi nijua, si unaona? Lakini Baba Steve na familia yake wakajifanya wanajua kunifuatilia, wanajua kunifuatilia. Sasa na mimi ndo nataka niwaambie, niwaoneshe hata mimi nataka kuwafuatilia.
Wow. Shaniz, sasa unataka kuangamiza familia ya kina Steve ama unataka kufanya, yani mission yako kwenye maisha yao ni gani?
Mission yangu hata siwataki wao. Nataka waachane na hizo vitu zenye wanashinda wanasema niko na vitu zao, wazisahau kabisa.
So wakisahau mali wao utawaacha, utawasamehe.
Nitawaacha, lakini Steve simwachi.
Na nikuulize, Rasta alienda wapi?
In fact Rasta hata hamtawahi muona tena.
Rasta alienda wapi?
Nilishampeleka huko already. So yako huko. Hata yeye ndo huniambia chenye kinaendelea huko.
Like unajaribu kusema ako kwenye ulimwengu wa kiroho. So hamna siku ambayo atawahi onekana kwa hii dunia.
Hata mimi mwenyewe siwezi muona hivi. Unaona kama vile nakuangalia hivi. Mimi mwenyewe hata mimi siwezi kuona. Siwezi muona.
What do you mean, Shaniz? Rasta hayuko tena.
Rasta yuko.
Hayuko in this world.
Sasa unajua tulikula mali mimi na yeye, na yeye akaona anaweza nitoroka akijua yeye ndo anajua hizi mambo sana.
What do you mean? Unajaribu kusema ya kwamba ushapeana Rasta kama sacrifice ama vipi?
Kitu kama hiyo. Not really, lakini ako on the process. Unajua huko unakuanga na mikakati, naweza kupeleka wewe wakukatae.
Sema unaweza peleka mwingine, acha kutumia mfano wangu tafadhali.
Naweza kupeleka wewe. Si uko na mimi hapa. Naweza kupeleka wewe ama mwingine. Mbona unashtuka? Mbona unashtuka? Na umesema sijui unaombanga nani? Naweza peleka wewe, haya, naweza peleka mwingine, si unasema niseme hivyo? Naweza peleka mwingine ama wewe akataliwe na mwingine hapa nimpeleke mwingine tena akubalike. Sasa sijui yeye atakubalika ama atakataliwa, lakini nyinyi mjue tu hamtawahi muona.
Director, unaweza anza kurekodi jo, ulikuwa umecut. Umeanza? Ukianza uniambie. So, nimeresume kurekodi sasa. Uliniambia nisirekodi ile.
Lakini kuna swali moja nataka nikuulize. Umesema Rasta hayuko kwenye huu ulimwengu. Ako kwa ulimwengu wa kiroho ama wapi?
Ako mimi ndo najua, unajua kuna siri zingine huwa hatutoboi.
So guys, hey, ni ngumu. Nasikia kwamba Rasta mwenyewe hayupo. Ametolewa kwenye huu ulimwengu ambao tunaishi sisi na akachukuliwa kwa ulimwengu wa kiroho. Tafakari. Shaniz, mimi nataka nikuombee kabla sijamaliza. Sawa sawa.
Eh?
Na nimesema nataka nikuombee kabla hatujamaliza kuongea na wewe.
Unataka kuniombea sasa? Niombee.
So uko tayari nikuombee?
Sasa nataka kuniombea, unataka kusema aje? Hebu niambie kwanza maneno zenye.
Nataka nikuombee tu. Unajua kuomba, mimi niko na Mwenyezi Mungu ambaye namuomba.
Sasa namba kwa nani?
Na natumai na niko na imani kwamba Mwenyezi Mungu atajibu maombi yangu.
Sasa unataka kumwambia aje huyo Mungu?
Tuombe Shaniz, sawa? For the Lord in heaven, we come unto this time. I call upon the blood of Jesus Christ so that, Father, it can come unto us at this particular moment. I pray that, Father, you may come and shower us with your showers of blessings. Father, help this Director, Shaniz ako wapi?
Ameshaondoka.
Eh?
Ameshaondoka.
Uliona akiondoka?
Si nimeona ukifanya mkono hivyo.
Guys, thank you, Father. Thank you, God. Thank you, Jesus Christ. May you help us, protect us with the blood of Jesus Christ. For I pray this short humble prayer, believing and trusting the mighty name of Jesus Christ. Amen. Until next time, guys,